Hello. Sasa TikTok mmetutolea 90 minutes kwa nini? Video. Sasa mmeniwekea 3 minutes. Nitakuwa nimesema nini within 3 minutes? Kujitambulisha, kusalimia watu, nitakuwa nimetumia hizo 3 minutes ninasema nini? Naona kwangu nimetolewa 90 minutes. Ama ilikuwa 10 minutes. Nimetolewa 10 minutes, nimepewa sasa maximum ni 3 minutes. Sasa TikTok, surely, what do you want me to say in 3 minutes? Hebu nirudishieni 10 minutes zangu. Sasa kuna huyu mtu ameni advise hapa akasema ati kwa Bible inasema ati Mungu atauliza ati nilikuwa hospitali na hukuja kuniona, nilikuwa mgonjwa na hukuja kuniona, nilikuwa na njaa na hukunipatia chakula, sijui nilikuwa nini. Nikajiuliza, huyo ni yule Mungu wa Yesu? Yesu alikuwa na rafiki yake. Mimi siwezi taka kukuwa na rafiki kama Yesu. Alikuwa na rafiki yake, walikuwa wanapendana sana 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 sana. Yesu akajua ni mgonjwa. Yesu unajua hata hahitaji kupigiwa simu. Yesu hahitaji kuambiwa. Yesu si ni God ama Yesu ni nani? Hata mimi naona ni kama kulikuanga na TikTok hiyo wakati. Yaani Yesu anajua beshte yake atagonjeka next week. Anamhepa tu. Anaenda tu missing. Ati ndio akufe, akuja mfufue ndio tumsifu. Mimi kama Mungu unagoja nikufe ndio upate sifa juu ya kunifufua, acha nikufe na usinifufue. Bible was meant to make us slaves forever and ever. Wewe Mungu kwani ana sitaki kuongea matope leo ni Sunday. Lakini kusema tu ukweli, tafakari ya babu. Mbona Yesu akatoroka, akaacha rafiki yake akufe mpaka azikwe, ndio tunamuona anakuja. Sitaki kuongezea ama kupunguza, lakini tumia akili, tumia kichwa yako. Bible haikuwa yetu. Bible ilikuwa inakuja kutucolonize. Bible ilikuwa itufanye tu wafungwa mahabusu milele na milele, lakini sasa tumeamka tumesema bangi, bangi, bangi na Bible. Bangi si mboga.